Hilo ombi tunaliangalia na kama kuna mapungufu tunawasiliana na mwombaji. Hatua ya tatu ni mkutano wa hadhara ambao tunauita taftishi. Na huu mkutano unafanyika ndani ya eneo ambalo huyo mwombaji anatoa huduma. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba leo tuko kwenye hatua ya tatu ya mchakato wa kupitia ombi la Mamlaka ya Maji Dodoma. Yaani tunafanya mkutano wa hadhara. Kwa hiyo ni kwamba tutakapotoa maoni sio kwamba ndio tunatoa maamuzi kwamba bei ipande au isipande, hapana. Ni kwamba tunapokea maoni, lakini tathmini itaendelea na hatua nyingine zitaendelea zinazofuata. Hatua ya nne, tutapokea maombi ya maandishi. Kwa hiyo tunatambua kwamba Dodoma ina watu wengi na watu waliofika hapa ni wachache tu. Kwa hiyo tumetoa fursa kwa wale ambao hawajaweza kufika katika mkutano huu wa leo kutoa maoni yao kwa maandishi. Hatua ya tano ni kufanya uchambuzi wa kina na kuwasilisha mapendekezo kwenye bodi ya EWURA. Kwa hiyo bodi yetu au bodi ya EWURA yeye ndio ina wajibu wa kutoa maamuzi ya mwisho kwenye hili ombi la Mamlaka ya Maji Dodoma. Hatua ya sita ni maamuzi ya bodi kama nilivyosema. Hatua ya saba ambayo ni ya mwisho ni kutangaza maamuzi ya bodi au tunaita agizo kwenye gazeti la serikali. Na katika agizo hilo EWURA itaainisha bayana misingi ya hoja zilizopelekea maamuzi yake na masharti ambayo Mamlaka ya Maji Dodoma itatakiwa kuyazingatia katika kutekeleza agizo la bei. Sehemu kubwa ya masharti hayo yanalenga kuboresha huduma ya maji kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kufikisha huduma ya maji katika maeneo ambayo kwa sasa hayana huduma hiyo. Kwa mujibu wa sheria ya EWURA, mtu yeyote asiyeridhika na uamuzi wa bodi au uamuzi wa EWURA anayo haki ya kukata rufaa kwenye Baraza la Ushindani wa Haki katika Biashara, au kwa Kiingereza tunaita Fair Competition Tribunal. Kwa hiyo mtu asiyeridhika na maamuzi anayo haki ya kukata rufaa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na maoni yatakayotolewa leo, wadau wanakaribishwa kuwasilisha maoni ya maandishi kwa Mkurugenzi Mkuu wa EWURA, sanduku la posta 2857 Dodoma, ama kuwasilisha kwenye ofisi za makao makuu ya EWURA zilizopo jengo la EWURA kiwanja namba 3 kitalu AD eneo la Medeli Magharibi. Maoni hayo yawasilishwe kabla ya tarehe 9 Aprili mwaka 2023 saa 10 jioni. Maoni yatakayotolewa ndani ya wakati huo vile vile yatatumika katika kufikia maamuzi ya mwisho. Mwisho ni waombe wadau mliopo hapa leo kushiriki kamilifu katika kutoa maoni yenu na hatimaye kuchochea ufanisi katika utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira hapa Dodoma.